A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Amani iwe juu yako ewe Aba Abdillah, ewe Hussein shahidi wa Karbala. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mara nyingine tunakutana tena katika msururu wetu wa vipindi hivi vinavyokwenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Niliye naye katika studio zetu hizi si mwingine bali ni Sheikh Saleh Maulid ambaye anaendelea kutubainishia ni yapi tunatakana kufanya ili kupata mwamko wa kijamii. Jina langu ni Hassan Roki, na moja kwa moja baada ya kukusihi uwe nasi hadi tamati mwa kipindi, nimpishe shekhe ili tuweze kupata alichotuandalia siku hii ya leo. Salamun alaikum Sheikh, na karibu katika kipindi cha siku ya leo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo kwa mara nyingine tumeweza kukifikia kipindi chetu cha tatu.
Naam.
Mada yetu ni ile ile, ni Karbala na mwamko wa jamii. Tupo katika kujenga msingi.
Sheikh, kabla hujaendelea, labda nukta ya mwisho ya kipindi kilichopita ilikuwa ni kuelezea hatua ya Imam Hussein alayhi salam. Tulikatiza kwa sababu ya muda ulikuwa umeisha, hatukuipa haki yake ile.
Naam, naam.
Kama mtapata fursa insha Allah ya kuieleza tena.
Naam. Katika kuelezea swala zima la mwamko, Qur'ani inasisitiza mwamko ni kwa sababu inataka kufanya jambo, na hili jambo ni la kipekee sana kiasi ya kwamba bila Mungu mwenyewe kwa mwanadamu wa kawaida hawezi kulifanya. Na ndipo sasa tukawa tumesema kwamba mwamko kwa mujibu wa dini yetu sisi sio kitu rahisi. Inshallah tukifika huko mada ikikolea tutakuja kuongea. Swala zima la mwamko si swala la kawaida, kwa sababu huwa linaambatana na matukio magumu. Nitakuja kueleza baadaye. Hauwezi ukafanikiwa katika swala la mwamko kama bado unaogopa kufa au kifo. Yani wewe toka kabisa, toka kabisa, hutakiwi. Yani swala zima la mwamko haliwezekani kwa mtu ambaye anayeogopa kifo. Yani hili ni hivyo, wala halibadiliki. Sharti la kwanza la mwamko unapotaka kuingia, na ni kweli, kwa nini uogope kifo na una maono? Kwa sababu unajua kile kinachokuja hata kama ni kifo, ina maana kwamba ni hiki. Sasa hiki na kifo changu mimi cha wapi chenye thamani zaidi? Hiki kina thamani hiki, kwa utaogopaje wewe? Na ile hali hiki kinakuzidi hata wewe mwenyewe. Lakini sasa ukiachilia mbali hivyo, ili ufikie mwamko huwa kuna maumivu mengi ambayo inabidi wewe uyafikie, uyavumilie na uyastahimili. Tajia maono, tajia uvumilie maumivu, ustahimili, yani si kazi nyepesi. Ndipo sasa katika kipindi kilichopita, na kwa kuwa kipindi chetu sisi ni cha Karbala, ingawaje hatujafika huko, tutafika inshallah, tutaongea mengi tu. Ndio maana tukirejea kwenye ulimwengu huu wa Karbala, Sheikh Hassan, kuna baadhi ya vitu vya ajabu ambavyo tunakumbana navyo. Kitu cha kwanza, unapokuwa wewe na mwamko, unatamani kila unachokifanya wewe kiwe ni kwa ajili ya maandalizi ya tukio ambalo linalofanana na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa taala.
Kwa maana hauwezi wewe ukajiruhusu ufanye mambo ambayo ni kinyume na agizo la Muumba.
Kwa nini mwamko sahihi ni ule ambao unaoletwa na viongozi tuliotumiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tukawa tumejielekeza kwenye kile kisa cha Karbala, ambapo tukamwona pale al-Imam al-Hussein alayhi salam, akina mama wako wanamwangalia vizuri. Yaani Imam Hussein, tukitaka tumuongelee kidogo kidogo sana, katika vile viwanja vya Karbala, kila alichokuwa akikifanya kilizaa matunda hata kabla ya Karbala kuisha. Hili tukio tu ambalo tulilolielezea kwamba mtu anataka kwenda kunywa maji, tayari kiu kimembana, hawezi, anameza mate badala ya maji, mate yamekauka. Familia ni hivi, mazingira ni hivi, yuko anakunywa maji, anapigwa mshale. Katika mazingira haya bado yuko na maumivu. Imam Hussein alayhi salam alikinga hivi damu zake hivi. Alipozikinga hivi damu zake, aliziinua kwa Mwenyezi Mungu, alisema maneno yafuatayo. Anamwambia, ewe Mwenyezi Mungu, kama hujatupangia na ndiyo maamuzi yako kunusurika katika vita hii kidunia, hilo kwetu sisi sio tatizo. Tunachokuomba ewe Mwenyezi Mungu, shahada yetu sisi basi iwe ni sababu ya tukio ambalo ni kubwa zaidi duniani kulikoni hili, kulikoni nusra hiyo ambayo utakayokuwa umetunyima wewe. Ina maana Imam Husaini tayari ameshajiandaa katika mazingira kama vile haya. Sasa baada ya Imam Husaini kuyaongea haya, watu wako wanayaona yale mambo. Anamkataza Muslim, usimuue huyo, kwa sababu sisi tunajiandaa sisi kwa tukio ambalo ni kubwa zaidi. Kweli kipindi ambacho al-Imam al-Husaini alayhi salam anaendelea kupambana, rejea tu kwenye kisa kidogo, mengi yatakuja. Rejea katika kisa cha Ummu Amr bin Junadat al-Ansari. Ummu Amr bin Junadat al-Ansari, yeye pamoja, yeye mume wake na mtoto wake, watu hawa watatu, Ummu Amr, mume wake na mtoto wake, wote walitoka wakaungana pamoja na msafara wa nani? Wa Imam Hussein alayhi salam. Mtoto na mama wote wapo kwenye mahema. Baba akaingia uwanjani, kwa bahati mbaya akawa ameuawa. Baada ya kuwa ameuawa, athari ya ile kujitoa kwa Imam Hussein inaanza kuonekana pale. Na maana hawa wanaelewa kama huyu Imam Hussein angelikuwa ni kiongozi si wa haki, huyu Shimri huyu ameshauawa huyu, lakini kwa nini hakumuua? Yani huyu anaangalia ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Ikawapa watu hamasa. Mama yake na Amr akamwambia, baba yako amefariki, sitaki nikuone mbele yangu, naomba uingie na wewe uwanjani. Haya ni matendo ya muamko aliyoonyesha al-Imam al-Hussein alayhi salam vitani. Anamwambia, sikutaki kabisa Amri nikuone. Sasa hivi nakuomba na wewe pia nenda ukamfuate baba yako. Yule Amr akasimama. Alivyosimama akawa ameingia uwanjani. Alivyoingia uwanjani, Imam Hussein hakukubali. Imam Hussein akasema, huyo Amr arudi, kwa sababu ndiyo mtoto aliyobakia, baba yako wewe tayari amekushaondoka. Wewe rudi, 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 rudi. Nahisi hii itakuwa ni nzito sana kwa mama yako, hebu rudi. Amr akasema kwamba, akamwambia Imam Hussein, ujio wangu mimi ni amri kutoka kwa mama yangu mimi.
Ni kwa amri ya mama.
Imam Hussein akawa amekaa kimya. Alivyokaa kimya, yule Amr, muamko aliyoonyesha Imam Hussein katika vita ile, kijana huyu mdogo ambaye ni Amr aliingia uwanjani akiwa yuko anashangilia, anasema Husainun amiri wa ni'mal amir sururul fuadi nadhir. Anaingia kabisa, ina maana ya kwamba akiwa ni mtu anafurahia kile ambacho kinachokwenda kufanyaje kumkuta katika kiwanja vile. Anasema kwamba ninafurahi kusema kwamba Hussein amiri Namfahamu Husaini kama kiongozi wangu wa neema al-amir, na simjui mwingine ambaye anaweza akawa badala yake, ni huyu huyu tu. Kwa nini? Sururu al-fuadi nadhir, ina maana huyu Husaini ndiyo furaha ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wewe nikwambie nini ili hali baba yake ni Ali, mama yake pia ni nani? Ni Fatima. Yule kijana akawa ameingia, na alivyoingia akawa ameanza kupambana. Akapambana kijana, akapambana kijana, akapambana kijana, akaua alivyojaliwa, lakini akawa bado hajauawa. Akarejea kwa mama yake akamwambia, ya ummi, mama yangu, sijatekeleza lile ambalo liloniamrisha kwenda kulifanya. Mama akasema, la, bado, lan walam ardha, siwezi nikakubali na wala siwezi nikaridhika, hata tubaidha wajhi, ni mpaka nataka na mimi pia uso wangu na mimi pia upate sharafu pale nitakapokuona wewe damu zako wewe pia zimebakia hapa na zimechanganyika pamoja na mashahidi wa Karbala. Huu ni mwamko ambao huyu mama aliupata kupitia yale matendo ya kiongozi aliyebeba maono ya Kimwenyezi Mungu, aliyebeba ufunuo maalum wa Kimwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana watu wengine wanafanyeje? Wanakuwa pale na wenyewe wanapata mafunzo. Lakini la sio hivyo, lau kama sio huu mwamko, ina maana kwamba haya yote tusingeyaona. Mbona kwa wengine haya tukuyaona? Ina maana haya sio mambo ya bure bure. Hii ndiyo athari kubwa ambayo inaweza kupatikana pale ambapo tunapoelezea mambo ya nini, ya mwamko. Lakini inshallah huko mbele ya safari tutakuja haya yote kuyaweka nini sawa.
Naam.
Sasa baada ya kuwa tayari tumejaribu kueleza kwamba Uislamu katika suala zima la mwamko unatuelekeza baadhi ya mambo, ina maana kipengele ambacho kinachofuatia kwa sasa hivi tutajaribu kuelezea kikawaida ni mambo gani ambayo huwa yanawakanganya watu wengi, kiasi ya kwamba kwa kuwa mambo haya yamekuwa ni mambo ambayo yanayobabaisha watu wengi, mazingira yake haya yanaonyesha ulazima wa kuwa au wa kupatikana watu wenye kubeba mwamko au watu wenye maono. Na kweli ukiyatazama haya mambo, kama hatuna watu wenye kubeba maono, kama hatuna watu wenye mwamko, ina maana kwamba jamii ni lazima itatitia, lazima itazama, ni lazima itadumaa. Sasa haya mambo, ndugu mtazamaji, nitakueleza si yote, yapo mambo mengi, lakini nitachukua yale machache ili tunapozungumza swala zima la mwamko uelewe umuhimu wa kuwa na mwamko, wa kuwa pia na watu wenye kubeba maneno, maono kama vile haya, ili siku nyingine ukisikia mwamko usifikirii kwamba ni kitu ambacho ni hivi tu na vile, labda ni kwenye mambo ya uongozi, ni kwenye mambo ya vita, ni kwenye mambo ya nini. Hapana, mwamko tunauhitajia sisi katika mambo mengi na tofauti tofauti. Kwa mfano, Sheikh Hassan, sisi mfano ni jamii ya Waislamu, ni watu ambao dini yetu tulioichagua ni dini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwamba hii ndiyo dini ambayo sisi tumeichagua.
Ndio, ni Muislamu. La ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah.
Ukija katika dini yetu hii hii unakuta kwamba kuna baadhi ya wakati tunaingia katika mkanganyiko, na huu mkanganyiko unakuwa unasababisha kwa namna moja au nyingine kutuachia sisi mipasuko katika jamii yetu. Hatimaye jamii ya Waislamu inageuka kuwa ni jamii ambayo ipo katika hali ya mitafaruku na vipande vipande. Kwa mfano, mmoja katika mambo ambayo wasiokuwa na mwamko huo tunababaika, kuna kipindi tunashindwa kuelewa hii changamoto iliyojitokeza, haya mambo yanayojitokeza ni mambo ambayo adini au aduniawi. Najitokeza jambo, nalitazama namna hii linaweza likawa ni halali.
Shekhe, tupumzike kisha uendelee.
Nashukuru.
Tafadhali. Naam, naam.
Basi nashukuru sana, tutaendelea.
Naam, mpendwa mtazamaji, tutachukua likizo fupi tu, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Na
Usiende mbali.
Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki cha siku ya tatu. Sheikh, tunajaribu kueleza kwa nini watu wanakuwa ni kama kuna hali ya mchanganyiko katika.
Kwa hiyo unakuta kwamba Sheikh Hassan ni kwamba kuna kipindi sisi tunakabiliwa na mambo. Yale mambo yawezekana akawa ni mambo ya halali, sio yale mambo ambayo labda Uislamu moja kwa moja umeashiria kwa kidole. Tunajikuta sisi tumeingia sana katika mkanganyiko, hatuelewi ni kitu gani ambacho tunatakiwa tufanyeje, tukifanye.
Naam.
Kwamba jambo limekuja, tunajaribu kujadili hili jambo ni la kidini ili tulipe nafasi, au ni jambo la kidunia hili ili tuliache tuachane.
Tuliache.
Hapo utakuta kwamba tunapata shida moja kwa kukosekana watu wenye mwamko na maono, tunaingia kwenye shida moja. Kuna wakati mambo ya kidunia yanageuzwa kuwa ni ya kidini na mambo ya kidini
Yanafanywa mambo ya kidunia.
yanafanywa, yanageuzwa, yanafanywa kuwa ni mambo ya kidunia. Nini? Kwa sababu viongozi ni watu ambao hawana nini?
Maono.
Hawana maono wala hawana maono. Ukirejea Mashariki ya Kati, sitaki kueleza ni wapi,
Ndio.
utakuja kuona kuna baadhi ya maeneo mpaka leo hii labda ndio imeanza kuishaisha. Ilifikia wakati Sheikh Hassan, hata wanawake kusomea udaktari hawaruhusiwi. Ilifikia wakati wanawake hata kusoma masomo tu ya kawaida kama ni ya kizungu au nini hawaruhusiwi.
Haruhusiwi.
Ilifikia wakati kwamba mwanamke harakati yoyote ile ya kijamii hawezi akahusika.
Hawezi akahusika.
Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kwamba waqarna fi buyutikunna, mwanamke ni lazima akae wapi? Nyumbani. Kwa maana mambo yote ya kijamii, mambo yote ya nini nini, haya muhusu mwanamke wa Kiislamu.
Haya muhusu.
Na ili hali Qur'ani imekwenda mbali zaidi hapo, achilia mbali kusoma, hata kutafuta pesa na mali, wanawake wamefanyaje?
Ndio. Haruhusiwi.
Wameruhusiwa. Lirijali nasibun mimma iktasabu walinnisaa nasibun mimma iktasabna.
Tasabna.
Hata kutafuta maisha wameruhusiwa, itakuwa kusoma, kuongeza maarifa. Sasa kama yeye ameruhusiwa kuchuma, kutafuta fedha, atachuma fedha na yeye hana maarifa, yani sifuri kabisa wa kile ambacho anachokwenda kukitafuta barabarani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwenye uchumi unahitaji maarifa, na hii iktisabu hapa kuchuma, Mungu amewaacha huru, hajawaambia kwamba mchume kupitia mradi fulani. Mradi wowote ambao anaweza akaufanya, anaweza akaufanya, hakuna tatizo lolote. Ndiyo, kuna sheria, kuna misingi yake, hicho ni kitu kingine.
Kingine
Kwa kuwa watu sasa wanakosa maono katika vipengele hivi, unajikuta kwamba hata yale mambo ya kidini wenyewe wanadhania kwamba ni ya nini?
ya kidunia,
Ya kidunia. Na baadhi ya mambo ya kidunia wanadhania kuwa ni ya kidini.
ya kidini.
Leo hii utaenda kwenye jamii, baadhi ya jamii za Kiislamu, shekhe, jamii za Kiislamu shekhe, utakuta wengine labda wakati wa ndoa za Kiislamu, wengine sijui wana vigodoro, wengine sijui wana ngoma gani sijui.
Ndio.
Na ni Waislamu hao wanadhani kwamba vile ni vitu tu ambavyo ni sherehe, na Uislamu umeruhusu nini?
Maruhusu ndio.
Sherehe. Nini haya mabirthday hayo kwa mitindo hii ya kisasa kama kawaida.
Ya kisasa
Ni kawaida tu, kwani nini sinasherehekea mimi kuzaliwa kwa mambo ya kidunia wanaingia yamfanya kuwa ni ya kidini.
yamefanywa ni ya kidini.
Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa maono. Utakuwa sasa unazidi kunipata kwamba swala zima la maono ndio uti wa mgongo wa maisha yetu ya kiroho na ya kidini, lakini zaidi ya hapo hata maendeleo yetu pia ya kidunia lazima tuwe na maono maalum.
Ndio.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna kipindi tunakanganyika sisi, hasa kwa wale watu ambao wapo kwenye ngazi ya serikali. Labda kwa mfano tuna jamhuri ya Kiislamu au tuna nchi fulani hivi au tuna eneo la Kiislamu. Tunakanganyika hapa kwamba je, Tunaruhusiwa kujenga mahusiano na wasiokuwa Waislamu au haturuhusiwi?
Waislamu
Sisi wajibu wetu ni kujenga tu mahusiano na ambao ni Waislamu. Na kama kuna Muislamu ambaye anajenga mahusiano pia na wasiokuwa Waislamu, je, huyu tunaruhusiwa kujenga naye mahusiano au vipi? Hapa pia unakuta kwamba tunahitajia watu wenye maono. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao wasiokuwa Waislamu wana makundi mawili, Waislamu pia wana makundi mawili. Wasiokuwa Waislamu kuna ambao ni watu wazuri na kuna ambao ni watu si wazuri.
si wazuri.
Na ndani ya Waislamu hao inawezekana kukawa na baadhi ya nchi ambazo pia sio salama.
Ndio.
Hapa ni sehemu ambayo panahitajia maono ya mtu ambaye atakainuka atasema kwamba wakati mwingine anasema kwamba tufanye hivi, wakati mwingine anasema huyu hatakiwi. Hata kama hivi tunakubali, lakini huyu haingii kwenye nini?
Ndio.
Kwenye muamala. Hivi haina shida, anatoa ule mtazamo, lakini huyu katika huu mtazamo huu niliotoa hawezi akaingia.
Ndio. Ndio. Hawezi akaingia. Naam.
Kwani hawa ni watu wenye maono maalum ambao tunawahitajia ili amani yetu, ili maendeleo yetu, ili mwisho wa siku na sisi tuweze kupiga hatua. Mfano, watu wasiokuwa na maono, mmoja katika mambo ambayo yanatuingiza sisi katika changamoto, kuna kipindi tunachanganyikiwa, tunashindwa kutofautisha baina ya haki na wajibu. Haki, Sheikh Hassan, haki kama inanihusu mimi, kwa mfano mimi nakudai 10,000,
Naam. Ndio. Ndio.
sawa, hii ni haki yangu, wewe unayo, na ninaweza nikasamehe, si ya kwangu. Kuna wajibu. Wajibu wewe huwezi kusamehe kwa sababu ile ni jambo ambalo halifungamani na wewe.
Ndio. Nafungamana na mtu mwingine.
Naam, wewe unapokuwa ni kiongozi katika jamii, kuna bidi utofautishe. Uwe na uwezo wa kujua kwamba hii ni haki na huu ni wajibu wangu mimi kama kiongozi kufanyaje, kusimamia. Sasa huwa ni kiongozi wa nyumbani kwako, kwa maana kwamba ni mtu na familia yake, au ni yule mtu na kabila lake, au ni rais wa nchi.
Ndio. Ndio.
Ni lazima uweze kutofautisha baina ya haki na wajibu.
Baina ya haki na wajibu.
Tukifika katika vipengele vya wajibu, ni lazima tuweke mikakati ambayo inayoweza kutufanya sisi katika mamlaka na utawala wetu tuweze kufanikiwa, na yale mambo ambayo yalitakiwa kufanyika yafanyike, kwa sababu ule ni umekuwa sasa ni wajibu na wala sio haki kusema kwamba mimi nina hiari ya kufanya au sina hiari kufanya.
Ndio.
Sasa tatizo linalokuja hapa ni kama lile la kwanza. Kuna kipindi mambo ya haki tunayafanya kuwa ni mambo ya wajibu, na mambo ya wajibu
Ndio. Tunafanya kwamba ni haki.
hapo tunaingia tena katika shida ya nini? Ya maono na mwamko.
Ndio.
Lakini jambo lingine tunashindwa kutofautisha baina atahluka wa tadhhiya. Kuna kipindi hapo pia tunachanganyikiwa. Kuna shahada kwa maana kujitoa muhanga, na kuna kujiua. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kuna kipindi tunachanganya kujitoa muhanga, tunadhani kwamba ni kujiua, na mtu anayejiua tunadhani kwamba anajitoa nini? Muhanga. Na haya mambo inshallah tukifika kwenye kadhia inshallah ya Imam al-Hussein tutayaona mengi sana.
Tutayaona.
Kuna watu wengi wameweweseka sana. Tutakuja hapo kuelezea wakina Ibn Khaldun katika kitabu chake cha Muqaddima, anasemaje Ibn Khaldun eti kuhusiana na Imam Hussein kwamba ni hivi, ni yeye mwenyewe na nini hivi na hivi. Haya yote tutakuja kufanyaje?
Kuyachambua.
Tutakuja nini kuyachambua. Alafu sasa uone maal asaf kwamba huyo huyo Ibn Khaldun ukienda katika ilmu al-ijtimaa wanakuambia kwamba Ibn Khaldun ndio muasisi wa ilmu al-ijtimaa katika jamii ya Uislamu, kwa maana kwamba ndio ameleta huu mwamko.
Wa ilmu al-ijtima. Naam.
Sasa inshallah tukifika huko tutakuja hilo kufanyaje?
Ndio, ndio, ndio. Tutamjadili.
Tutakuja kufanyaje kunini kumjadili. Lakini katika mambo ambayo yanatufanya sisi Sheikh Hassan tuhitajie mwamko, maono, hayo ni mambo nataka kuyataja tu kama haraka haraka. Almadhi wal mustakbal.
Al-madhi wal mustaqbal.
Almadhi wal mustakbal. Kuna kipindi sisi tunapigania jambo, lakini ukweli hili jambo halitupeleki wapi? Mbele, halitusukumi tuende mbele.
Tunarudi nyuma.
Rudi nyuma.
Naam.
Kwa tuna wakati mwingine tunakanganyika. Jambo linalotakiwa litupeleke mbele, sawa, tunalifanya, sawa, tunalifanya, tunalitazama kama ni jambo ambalo linaturejesha nyuma.
Litupeleke mbele, linaturudisha nyuma. Tunalitazama, ndio lina nyuma,
Kwa tunalifanya, tunaliacha.
tunaliacha
Na lile jambo ambalo ukweli na kiuhalisia linaturejesha nyuma, si tunadhani ya kwamba lile ndio linafanya peleka mbele.
nyuma, napeleka mbele. Naam. Mfano
Sawa. Sasa nitoe
ndio
mfano mmoja. Kuna baadhi ya nchi mfano duniani. Ni mfano tunatoa. Kuna baadhi ya nchi duniani wanaamini hivi: kiongozi unapokuwa wewe ni dikteta, sawa, unapokuwa wewe ni dikteta, udikteta ndio njia pekee ambayo inaweza kukufanya wewe ukisema watu wanatii, na hapo kama kuna jambo utalifanya.
ni dikteta, ndio wewe utalifanya.
Kwa hiyo naamini kwamba ukiwa dikteta utafanya mambo vizuri,
Subhanallah, subhanallah,
utafanya mambo vile inavyotakikana.
takikana. Naam.
Na anaamini ya kwamba hapana, ukiwa ni kiongozi mwadilifu huwezi wewe. Ndio maana wanafundishana hata kwenye mambo ya siasa huko. Ukitaka kuwa mwanasiasa, kwanza ni lazima unuse harufu ya damu yako, uizoee.
Ajib, ajib.
Ukitaka kuwa mwanasiasa mahiri, ni lazima kwanza wewe mwenyewe kwanza unuse damu yako wewe mwenyewe mpaka nini uzoee.
Mahiri, damu yako inuse mpaka uzoee. Hii si istilahi, hii si istilahi, ni
Na sio silaha yenyewe kabisa, yenyewe kabisa,
Naam, naam, naam.
yenyewe kabisa. Lakini wanakusudia nini? Wanakusudia kwamba ukiwa ni kiongozi usiogope kuua.
Usiogope kuua.
Yaani ukishaingia kwenye mambo ya kisiasa, ina maana kwamba swala la damu, kumwaga damu,
Itakuwa ni lako sana, yaani lazima uingie.
hichi ni kitu cha kawaida. Yaani hichi kitu ina maana kwamba wewe ni lazima ukubaliane nacho.
Astaghfirullah.
Kwa ukilazimika kuua ni lazima uue.
Naam. Ua.
Kwa nini? Kwa sababu huu ndio mfumo pekee ambao unaweza kukufanya wewe uweze kupata mafanikio ya kulifikisha hilo gurudumu ambalo ulilokabidhiwa ima na wananchi au uliojikabidhi wewe mwenyewe. Kwa lazima kwanza wewe mwenyewe unuse damu yako, yani kwa maana kwamba usiogope.
Usiogope kuua.
Usipoweza kulifanya hilo, utaulizwa swali moja, umeshindwa? Ndiyo bwana, siwezi. Basi funga virago vyako, kaa kando, mwingine anayeweza afanya hivi.
Kaa kando, mwingine anayeweza kufanya kazi aje.
Na ndio maana Sheikh Hassan, kwa mtu ambaye hajasoma mambo ya kisiasa, anaweza akafikiri akiwa ndani ya nchi anaweza akafanya anachokitaka yeye, kwa kuwa haelewi hii kanuni.
Ndio. Ndio.
Ukishaingia kwenye mambo ya siasa, inabidi kuna wewe uwe mwanasiasa, uwe mpole sana, utumie akili sana, kwa sababu kitu kuuawa ni kitu ambacho kinaweza kikatokea wakati wowote, na kitu kuua ni kitu ambacho kinaweza kikatokea wakati.
Ndio. Wowote. Wowote.
Kwa nini hawaoni njia nyingine ya kuweza kuyafikia yale ambayo wanayo ya kusudia, tofauti na kuhalalisha siasa kama vile hii? Kwa hiyo almadhi walmustakbal bilihadhi natija. Kwa ina maana wakati mwingine sisi Sheikh Hassan tunapata ya kwamba tunafanya jambo ambalo badala ya kutupeleka mbele linatupeleka nyuma, lakini sisi tunaamini ya kwamba lile linaloturejesha nyuma linatupeleka mbele, walakin la yashurun.
Naam. Linaturudisha nyuma. Na tuna dakika moja Sheikh mpaka mwisho wa kipindi. Ndio linatupeleka mbele. Walakin la yashurun.
Lakini shida ni kwa sababu hawana maono yoyote.
Hawana. Naam, naam.
Lakini moja katika changamoto zingine Sheikh Hassan, aladu wasadiq.
Ndio. Hatuwezi tukatofautisha.
Nashindwa kabisa. Wakati mwingine adui tunamuona rafiki na rafiki tunamuona kuwa ni adui.
Tunamuona rafiki na rafiki tunamuona ndiye adui.
Yaani haya ukiingia kwenye ulimwengu wa kisiasa ni mengi sana.
Yapo mengi.
Yaani wewe unawamaliza watu ambao ukweli ndio mkono wako wa kulia, lakini kwa sababu wewe huna maono unadhani hawa ndio maadui zako. Kumbe wale maadui zako ambao unawaona wewe ni marafiki zako, umekosa tu maono.
Ndio.
Hawa ndio watakaokupeleka madhabahuni hawa, na mwisho wa siku watakumaliza.
Ndio.
Kwa hiyo Sheikh Hassan, nafikiri mpaka kufika hapa tutakuwa tumeelewa ukweli.
Naam. Ndio.
Kuna swala zima la mwamko ni jambo la dharura, kwa sababu haya yote tuliyoyataja ni mambo ambayo tunayaona sisi katika maisha yetu na yanatukuta na yanatokea usiku na mchana.
Ndio. Ndio. Sahihi. Ndio. Naam, asante sana Sheikh Saleh. Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tunabudi kukuaga. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu anaitwa Sheikh Saleh Maulid. Fi amanillah, hadi wakati mwingine, siku ya nne au kipindi kinachokuja, kipindi cha nne, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sharti la afya na taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.